Tusalie kwenye masuala haya ya ulemavu ambapo viongozi wa kidini pamoja na wale wa kijamii kutoka kaunti ya Tana River wameitaka serikali ya kaunti kuweka mpango maalum wa kuwasaidia watu wanaoishi na ulemavu katika kaunti hiyo, wakiongozwa na Father Fidel Mugalia na wa kanisa la St Catherine Parish ya Tarasa katika zoezi la usambazaji msaada wa chakula na matibabu kwa watu wanaoishi na ulemavu. Viongozi hao wamesema jamii ya watu wanaoishi na ulemavu katika kaunti hiyo imeachwa nyuma, wakisema watoto walemavu wana haki sawa na watoto wengine na huwastahili kubaguliwa kwa namna yoyote ile. Chifu wa eneo la Salome Moraa wamewataka wazazi wenye watoto walemavu kukoma kuwachukulia watoto hao kama laana na kuwabagua, akitoa wito kwa serikali kuinua hali ya maisha ya jamii hiyo.
Kwa sababu watoto wengi wanaweka majumbani, wanawaficha, na ningependa kuwatangazia wazazi ya kwamba watoto ni mtoto hata kama ana ulemavu aina gani, ni ulemavu ni vile Mungu alivyomuumba, na Mungu anajua ni kwa nini amemuumba yule mtoto.
So it is about giving them hope, giving also their families hope and support, because some of them cannot do anything for themselves. They have to be helped by parents or guardians.
I'm disabled, but in my mind is working. I can do something. That's why I choose to take the course of engineering in electrical and installation.
Kuna walemavu wengi ambao wako manyumbani ambao wako na hawana msaada wowote. Wazazi wao hawana fedha za kuwa wanaweza kuwapeleka shule, na ningeomba serikali yetu ya kaunti kama kuna chochote ambao wanaweza kuwasaidia ili wale wenzetu ambao wanaishi na hali mbalimbali waweze kusaidika.
Tukisalia kwenye taarifa zinazofungamana na watu wenye ulemavu, zaidi ya watoto 2,000 wenye ulemavu.